Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Kama ni mara yako ya kwanza unaiona hii channel, basi nakukaribisha sana, na kama unarejea ninakushukuru mno mno mno. Kuna baba mmoja alikuwa ameoa mke wake na walikuwa wanaishi maisha mazuri sana. Walijaliwa kuwa na uwezo wa kiuchumi, kwa hivyo hawakuwa na shida ndogo ndogo katika maisha yao. Waliishi kwa miaka kadhaa na hawakuwa na changamoto nyingine yoyote katika maisha yao ya kila siku isipokuwa changamoto ya kutokupata mtoto. Sasa kama ambavyo imezoeleka katika familia nyingi za Kiafrika kwamba inapotokea changamoto kama hiyo, basi mwenye changamoto anayeonekana kwamba moja kwa moja atakuwa ndo ana tatizo la kushindwa kupata mtoto, inaonekana moja kwa moja ni mwanamke. Hiyo imezoeleka hivyo na hata kwa familia hii ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo kutokuelewana na sitomfahamu ndio ilianza kutokana na sababu hiyo. Mwanaume akilaumu kwamba miaka mingi inazidi kukatika na haoni matumaini ya kupata mtoto. Lakini sio mume tu bali hata familia yake, mama yake mzazi na huyu mwanaume alikuwa analalamika sana, ndugu zake na huyu mwanaume walikuwa wanalalamika sana kwamba itakuwaje ndugu yetu, itakuwaje mtoto wangu wa kiume ajikute kwamba anakuwa hana mtoto kabisa. Kama tunavyofahamu kwenye familia za Kiafrika inajulikana kwamba watoto ndio urithi, yani ni kitu cha thamani na inategemewa kwamba watu wanapofunga ndoa ni lazima wapate watoto. Inapotokea tofauti ndio changamoto kubwa kama hizi zinajitokeza. Kwa hiyo ilipita kama miaka 7. Kila mwaka unavyozidi kupita ndivyo kutokuelewana kunavyozidi, na mwisho wa siku ilipofika miaka 12 bila mafanikio yoyote katika kupata mtoto, yule mwanaume aliamua na kudhamiria kumfukuza mke wake nyumbani na kuachana kabisa kwa talaka. Yule mke alihuzunika sana, alifedheheka kama ambavyo mwingine yeyote angesikitika kuipoteza ndoa yake. Lakini mwisho wa siku hakuwa na njia nyingine yoyote ya kufanya zaidi ya kukubaliana na maamuzi ambayo mume wake ameyafikia. Kwa upande wa mume wake walifurahi, walishangilia na walionyesha sasa kwamba yule mwanamke ambaye ndo alikuwa anaonekana ni tatizo, basi walau ameondoka kwenye maisha ya ndugu yao, na kwa hivyo atafanikiwa kupata mwanamke mwingine na kuweza kupata mtoto. Baada ya muda kila mtu alishika njia yake, maana ndoa haipo tena, mwanaume akapata mwanamke mwingine, na kwa bahati nzuri walau kwa wakati huo ilivyokuwa inaonekana ni kwamba akapata mwanamke ambaye alipata ujauzito ndani ya muda mfupi sana wa kumuoa. Kwa hiyo ikawa furaha kubwa sana na ikaonyesha sasa, imethibitisha kwamba kweli aliyekuwa na tatizo ni yule mwanamke. Sasa miaka kadhaa ikapita tena, na siku moja, jamani, tunaambiwa milima haikutani lakini binadamu wanakutana. Yaani kuna wakati unaweza ukakutana na mtu ambaye hukutarajia, lakini ukashangaa huyu hapa mmepotezana hata miaka 20. Basi ndio katika hiyo siku jinsi ilivyojitokeza kwa hawa waliokuwa wanandoa. Wakajikuta wamekutana katika mgahawa fulani, kila mmoja akiwa ameenda pale kwa shida za kupata chakula. Basi ikawa ni kusalimiana kawaida, na huyu mwanamke sasa akawa ana kijana ambaye anaonekana ana umri kama wa miaka 12 hivi, kama wa miaka 12 na kidogo. Kwa hiyo sasa ikaibua maswali Kwamba huyu ni mtoto wake au ni kijana tu ameongozana naye, lakini akawa anamuona anamuita mama. Kwa hiyo akawa ameconclude kabisa huyu mwanaume kwamba huyu ni mtoto wake. Akaanza kujiuliza maswali mengi kwenye nafsi yake. Swali kubwa lililoanza kumtatiza ni kuanza kupima ile miaka ambayo aliachana na mke wake na miaka ambayo huyu kijana anaonekana ana huo umri ambayo inakaribiana. Kwa hiyo akaanza kuhisi kwamba huyu kijana atakuwa ni mtoto wake. Pengine mke wake wakati huo wanaachana alikuwa ni mjamzito na hakutaka kumshirikisha, au labda kutokana na kutalikiana amekasirika na ameamua kumficha kwamba huyu ni mtoto wake na alikuja kushika ujauzito, kitu kama hicho. Kwa akawa na maswali mengi sana. Na baada ya hapo akamuomba namba ya simu, kwa sababu ndio hivyo katika kuachana watu kila mtu anafuta namba. Akawa amemuomba namba ya simu yule mwanamke ili aweze kupata nafasi wakati mwingine ya kumuuliza haya maswali kikamilifu, aweze kupata majibu. Kama ni mtoto wake ajue kuwa ni mtoto wake, asidhulumiwe kuwa sehemu ya maisha ya mtoto wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo siku hiyo ikawa imepita hivyo, na huu baba akaendelea kubaki na maswali. Baada ya muda kidogo akawasiliana na yule mke wake wa zamani na kuanza kumuuliza haya maswali yote. Mke wake akamthibitishia kwamba huyu mtoto anaonekana kama vile ana umri huo, ni mwili tu, lakini ana miaka 9. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tangu wao wameachana mpaka muda huu hakuna namna yoyote ambayo ingewezekana kuwa huyo kijana ni mtoto wake yule baba. Na kweli yule baba akathibitisha kwamba umri wa yule mtoto ndio huo. Sasa akabaki na maswali na akaendelea huyu mama kumwambia, huyu mwanamke akaendelea kumwambia kwamba sio tu nilizaa huyo, lakini huyo kijana ana wadogo zake wengine wawili. Sasa ile ikazidi tena kumchanganya zaidi yule baba kwamba mimi nilikuwa na uhakika kwamba huyu mtu hana uwezo wa kupata ujauzito. Imekuwaje amekwenda kuolewa na mwanaume mwingine, amepata watoto watatu na huyo mwanaume mwingine? Akabaki na maswali makubwa sana na kuanza kuingiwa na hofu kwamba je, inawezekana mimi ndiye mwenye tatizo? Lakini kama ndiye mwenye tatizo, mbona mimi nimefanikiwa kupata mtoto na mke wangu niliye naye sasa hivi alipata ujauzito immediately baada ya kuwa naye. Kwa hiyo maswali yakawa mengi sana kichwani kwa huyu baba, lakini mwisho wa siku akasema inabidi afanye uchunguzi zaidi na amconfront yule mke wake wa sasa hivi kumuuliza kinagaubaga apate ukweli. Je, huyo mtoto ni wa kwake au ndio yale mambo tunasemaga ya kubambikiwa, kwamba alibambikiwa, pengine ujauzito ulikuwa ni wa mtu mwingine. Yote hayo maswali yalianza kuibuka kutokana na taarifa alizokuwa amezipata kwa huyu mke wake wa zamani. Kwa hiyo akamconfront mke wake na kuanza kumuuliza. Mwanzoni alikataa, lakini baadaye akakubali, akasema kwamba yeye wakati anakutana naye alikuwa ni mjamzito, japo ulikuwa ni ujauzito mdogo ambao usingeweza kuonekana. Kwa hivyo yule mtoto kibaiolojia sio wa huyu baba. Na alienda mbali zaidi akafanya vipimo vya DNA na akathibitisha kwamba kweli yule mtoto sio wa kwake, na akathibitisha kwamba kweli ana matatizo ya uzazi huyu baba. Kwa hiyo ikawa ni huzuni na masikitiko na uchungu mkubwa sana kwake, lakini akaamua kuwashirikisha, akawashirikisha wazazi wake, akawashirikisha ndugu zake, na mwisho wa siku wakamshauri ili kuficha aibu ni heri tu aendelee kubaki na huyo mwanamke na iendelee kujulikana ndani ya jamii kwamba huyo mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo tunajifunza kwenye hii story kwamba wakati mwingine Unaweza kuona makosa ni ya mtu mwingine na ukajiona kwamba wewe uko sahihi kwa kiwango kikubwa sana, lakini mwisho wa siku kumbe wewe ndiye ambaye hauko sahihi. Lakini pia inabidi tuende mbali katika kuchallenge fikra zetu za ndani ya jamii za kuona kwamba matatizo ya uzazi yako kwa upande wa wanawake peke yao. Ukweli ni kwamba matatizo ya uzazi yako yanaweza kuwa kwa mwanamke ama yanaweza kuwa kwa mwanaume. Nakushukuru sana kwa kusikiliza na kwa kufuatilia hii video. Naamini umejifunza. Kama bado hujasubscribe, please naomba subscribe and nakushukuru sana kwa kufuatilia hii video. Bye for now, tutaonana kwenye video inayofuata.